Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa'awfu al-kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Wa la taq'udu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha 'iwaja. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum wanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mufsidin. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Tupo kwenye sura yetu hii ya saba, Suratul A'raf. Tunaondokea kwenye aya ya 85 leo, ambayo kuanzia aya hiyo panazungumzwa kisa cha Nabiyullah Shuaib alayhi salam. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulituma kwa watu wa Madyana mtume wetu ambaye ni ndugu yao Shuaib. Madyana ni neno linalokuwa na matumizi mengi, linaweza likatumika kwa maana ya kabila na linaweza likatumika kwa maana ya nchi. Wa ila Madyana akhahum Shuaiban qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Maana yake Allah anasema wa arsalna ila ahli Madyana Shuaiba, tulimtuma Shuaib kwa watu wa Madyana. Da'iyan lahum, Shuaibu tulimtuma kwa watu wa Madyana kama ni mlinganizi, awalinganie ila tauhidillahi wa ibadatihi, awalinganie suala la kumpwekesha Allah, wasijifanyie miungu mingi, hawamwabudu Allah peke yake, wasiabudu vitu vingine. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema kwenye aya hii, wa Madyanu tutlaqu ala alqabilati wa ala almadina, neno Madyana linatumika kote kote. Madyana unaweza ukaitafsiri ni kabila la watu wa eneo hilo, na Madyana unaweza ukaitafsiri ni hilo eneo lenyewe au nchi yao. Wa hiya allati biqurbi Umman, kabila hili lilikuwa lipo karibu ya Oman.
min tariqi al-Hijaz, ukitokea upande wa Maka. Wa hum ashabul aika, hawa watu wa Madiana ndio pia wanaitwa ashabul aika, kama sanadhkuruhu, kama tutakavyotaja habari yake baadaye. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum. Shuaib alikaa kwa watu wake akawalingania, na yeye kawaambia kama walivyosema walinganizi kabla yake, kuwaambia watu wao, na yeye kawaambia watu wake yale yale, ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudieni Allah peke yake, hamna Mungu mwingine zaidi yake. Na kama walikuwa wanataka hoja, dalili, ishara, na yeye Shuaibu pia akawaambia qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, ubainifu kutoka kwa Mola wenu umeshakufikieni. Bayyinatun ay mu'jizatun, mmeletewa muujiza, tadullu ala sidqi, unaonyesha ukweli wangu kwenye ninayowaambia. Fa'awful kaila wal mizan, hapa haukutajwa muujiza gani Nabii Shuaibu aliyowapa. Nabii Saleh akawaambia wazi watu wake, qad jaatkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya, ngamia wa Allah huyu ni muujiza kwenu. Lakini Nabii Shuaibu amenukuliwa kwamba kawaambia qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnahitaji muujiza, muujiza mmeshaonyeshwa kutoka kwa Mola wenu. Muujizatun tadullu ala sidqi, muujiza unaoashiria ukweli wanayowaambia, sizui, nawaambia niliyotumwa. Katika jumla aliyotumwa Shuaibu kuwaambia watu wake, kawaambia fa'auful kaila wal mizan, munaamrishwa mukipimiana kwenye biashara zenu mutimize vipimo. Watu hawa katika makosa mengi waliokuwa nayo, basi ilikuwa kosa jingine kubwa ni kupunjana kwenye vipimo. Walikuwa walalamishi sana kwenye biashara zao, madhalimu wanawadhulumu watu wanyonge. Wakaletewa maagizo fa'auful kaila wal mizan. Alkail ni vipimo vya ujazo, wal mizan ni vipimo vya uzito. Hivi ndo maarufu kwa wakati huu, lakini sasa pia tuna vipimo vya urefu tunavyopimia mita, kilomita, miles, inchi, sentimita. Mkipimiana kwenye biashara timizeni vipimo. Yani maana yake la tazlimu nasa huquqahum, msiwadhulumu watu haki zao. Wala tunqisuhum iyaha, wala mnapowapimia msiwapunguzie kidogo kidogo. Ni mtu kanunua mchele polo lenye uzito wa kilo 50, kanunua wholesale. Alipopimiwa akapimiwa kila kipolo kina kilo 50, lakini yeye akaja akauza kipolo cha kilo 50 anatoa kilo 55 mpaka 60. Sasa hizi 10 zimeongezeka vipi? Bimaana anapowapimia watu anapunguza kidogo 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 kidogo, kile kidogo kidogo anachopunguza kinaongezeka kwenye hizi 50 kwa vipimo vya ujazo, vipimo vya uzito. Na vipimo vya ujazo ni hivyo hivyo. Amenunua mchele pishi 100, akiuza anauza pishi 120, 110. Sasa hizi 10 zimetoka wapi na ulipimiwa wewe pishi 100 uliponunua?
Kwa hiyo watu wanakimbilia faida kwa kudhulumu kidogo kidogo kwenye biashara zao. Jambo hili ni kosa kama tulivyoambiwa kwenye Suratul Mutaffifin. Adhabu yake mtu anaenda motoni. Wailul lilmutaffifina, adhabu kali imeandaliwa kwa wapunjaji. Alladhina idha ktalu ala nnasi, ndo hii kail, idha ktalu, wanapokwenda kupimiwa wao vipimo vya ujazo, ala nnasi, yani yeye mfanyabiashara anaenda kununua bidhaa kama ya nafaka kwa muuzaji, kwa mzalishaji, anasimamia pishi zake zitimie sawa sawa. Ndio hiyo yastaufun. Wao hawapendi kudhulumiwa. Lakini wa idha kaluhum, wanapokuja kupima wao vipimo vya ujazo kail, au wazanuhum, au wanapopima vipimo vya wizani vya uzito, yukhsirun, wao wanapunguza kidogo kidogo. Yeye hataki yapunjwe, lakini ana dhamira ya kuwapunja atakaowauzia ili atengeneze faida kubwa. Ili walikuwa wanafanya watu hao wa Shuaib, na akawakataza, atimu linnasi huquqahum, watimizieni watu haki zao, alladhi takiluna bihi, ambazo munawapimia kwenye vipimo vya ujazo, walwazna, na mtimize vipimo vya uzito kwenye mizani, alladhi tazinuna bihi, ambao mnapima kwenye vipimo vya uzito, vya ujazo, vya uzito, vya urefu, mukipima mpime sawa sawa. Yaani muza kitambaa kama kanunua jora la mita 100, wanaokuja kununua retail, nataka mita 1.5, nataka mita na robo, nataka mita 1. Akiipima ile mita sentimita 2 anazitoa sentimita 2 kwa haraka haraka, mteja haoni kama umepunguza wewe. Lakini huyu umempunguzia 2 na huyu 2 na yule 2, zitafika 100, mita nzima. Sasa jora la mita 100 wewe utauza mita 105, 110. Umedhulumu. Na kama umedhulumu inakukumba wailul lilmutaffifina, adhabu kali wameandaliwa wale wanaopunja wakati wa kipima. Alladhina idha ktalu ala nasi yastawfun, ambao wao wakenda kupima kwa watu kununua, wanasimamia vizuri wapimiwe sawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum, wanapokuja kuuza wao wakapima kwa vipimo vya ujazo au vya uzito, yukhsiruna, wanapunguza kidogo kidogo. Ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hawa watu tuseme ndo hawaamini mpaka sasa kuwa watafufuliwa, na hawataki kuamini nini kitatokezea baada ya kufufuliwa. Kwa nini mtu ajidhulumu mwenyewe kwa kufanya kosa ambalo litakwenda kumweka mahala pabaya? Kwa hiyo nabii katumwa akawaonye watu wake wasifanye makosa hayo. Fa'awful kaila wal mizana, enyi watu wangu timizeni vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Atimu linnasi huquqahum, munapouziana watimizieni watu haki zao. Kataka pishi mbili iwe pishi mbili kweli, wala wewe usijidhulumu kwa kumzidishia, pishi itimie. Kataka lita 2 za maziwa umtilie lita 2, usipunguze kidogo ili yabakie huku uje umuuzie mwingine. Watimizieni watu haki zao, bilkaili alladhi takiluna bihi, kwenye vipimo vya ujazo ambavyo mnapimiana, walwazni alladhi, na mtimize vipimo kwenye mizani ambazo tazinuna bihi, munapimiana kwa vipimo vya uzito. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, hili ni suala la ujambazi.
Ukawa mtu maeneo akamsubiri mpita njia na mali zake akamnyang'anya, au ukafunga duka ukavunja kufuli, au ukabirukia kwa juu ya bati ukaingia ndani ukamuibia. La tabkhasu nasa ashya'ahum, musiwapokonye watu vitu vyao. Na wewe tafuta kwa njia za halali. Huyu mwenzio ndo anatafuta hivyo, anafanya juhudi. Sasa usione kwako wewe ni nafuu kumnyang'anya yeye ukapata wewe. Usidhulumu kwa njia ya kuwanyang'anya watu. La tadhlimu nnasa huquqahum, msiwadhulumu watu haki zao. Wala tunqisuhum iyaha, wala msiwapunguzie. Haki ya mtu ibakie haki ya mtu, kuna haki ya kwenda kumuibia. Kalima kajitahidi, katafuta pembejeo, kapata ushauri kwa kulipia kwa bwana shamba, halafu wewe baada ya juhudi yake yote ukawa wewe ndo mvunaji kabla mwenyewe hajavuna. Umeona wapi hiyo? Kalima mtu kwenye fensi yake ndizi yake mwenyewe anaisubiri ipee, wewe ukapita kwa nje kwa sababu mgomba umening'iniza nje ndizi, ukaondoka nayo mgomba ukauacha umesimama. Mwenyewe akaja machozi yanamtoka, nilitegemea kesho niivune, jamaa akaja leo. Unadhulumu haki ya mtu. Jengine akawaonya, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musiwe na tabia ya kufanya ufisadi katika nchi hali ya kwamba Allah kafanya islah, Allah katengeneza, nyinyi mnaharibu. Msifanye hivyo, msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kuwa Allah kawatengenezea. Maana yake la taamalu bil maasi, msitende matendo ya kumwasi Allah. Kumwasi Allah, jambo kasema halitaki, nyinyi mkafanya, huo ni ufisadi, kwa sababu kufanya lililokatazwa ni uharibifu, munaharibu. Limekatazwa kwa sababu halifai, we unalifanya, unaharibu. Kuacha lililoamrishwa pia unaharibu, kwa sababu lililoamrishwa lina maslahi, lina manufaa kwako na kwa jamii yako. Wewe ukiviza lililoamrishwa lisifanyike, ile kheri iliyokadiriwa ipatikane likifanywa hilo inakosekana, ni ufisadi pia. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ard, kama watu wa miji hii kwenye nchi zao na miji yao wangelimwamini Mola wao na wakamcha kwa kufata utaratibu, tungeliwafungulia milango ya baraka zetu kutoka juu na chini, wangeishi vizuri kabla hawajafika peponi. Walakin kadhabu, lakini watu wanachotaka ni kukadhibisha tu, wao wapinge tu, fanyeni hivi kwa faida yenu. Wao wanaangalia sema si hatuioni hiyo faida, hawafanyi. Hili msifanye, ni tatizo, lina madhara kwenu. Wanasema madhara gani? Kwani lina ubaya gani? Mbona watu wanafanya? Wanafanya. Ufisadi ni maasia, kuvuruga utaratibu uliopangwa na Mola Muumba unaokubaliana na maumbile ni ufisadi. Kwa hiyo waliambiwa watu hawa waache suala la ufisadi. Wala tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kwamba imeshatengenezwa, mmewekewa vizuri mambo, basi yatunzeni kwa kufuata utaratibu. La ta'malu bil maasi baada islahiha biba'thati rusul, msitende matendo ya kumwasi Allah baada ya kwamba Mola wenu kesha kutengenezeeni kwa kukuleteeni waalimu, viongozi, mitume wa kufahamisheni kipi kinatakiwa, kipi hakitakiwi, kipi kinafaa, kipi hakifai, kipi kina faida kwenu na kipi kina hasara. Nyinyi ni kufuata na kutii, sam'an wa ta'a.
Dhalikum khairul lakum, mukitekeleza hayo inakuwa ni kheri kwenu. In kuntum mu'minin, kama ni waumini kweli. Ye pia watimize vipimo, usifanyiane dhulma kwenye vipimo. Halafu wasidhulumu watu haki zao, watimize sawa sawa haki za watu, wasichukuliane mali zao kwa njia za batili. La tatu, wasifanye maasia, kwa sababu maasia ni ufisadi, yanaleta uharibifu. Dhalikum, kama mtafanya hayo, khairul lakum, ni kheri kwenu. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli, na kama mnajua faida ya imani. Ma amartukum bihi, haya ninayokuamrisheni, min ikhlasi libadati lillah, kuanzia kufanya ibada kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, mumwabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Wa ifai nnasi huquqahum, na kuwatimizia watu haki zao kwa uaminifu na uadilifu. Wa tarki alfasadi fil ardi, na kuacha kufanya uharibifu katika ardhi kwa maasi. Yote haya mkiyatekeleza, khairul lakum in kuntum musaddiqina li fi qawli, haya ninayokuambieni ninayokuagizeni ni kheri kwenu kama mtasadiki mkaona ni kweli haya ninayokuambieni, mkiamini ni amana, basi yatekelezeni kwa faida yenu. Jengine akawaonya, wala taqudu bikulli siratin tuiduna wa tasudduna an sabilillah, wala msiwe na tabia ya kukaa kwenye kila njia, njia sawa sawa na hizi njia zetu tunazopita, au njia nyingine ile ni njia ya maana, kama tunavyosema kwa njia ya biashara, njia ya sanaa, njia ya michezo, njia ya hivi. Kwa hiyo msitengeneze mbinu za aina mbalimbali tuiduna, mkazitumia kwa ajili ya uadui, watasuduna an sabilillah, na mkazitumia njia hizo kufanya pingamizi kwenye dini ya Allah. Saddi an dini llahi ina maana nyingi pia. Allah akatuwekea utaratibu baada ya kutuumba, katuletea mitume, mitume wamepewa mwongozo, anataka viumbe wake wafanye hivi na wasifanye hivi. Lakini hata kama Allah ni muumba na viumbe wana udhaifu, wanategemea kwa muumba wao, kuna viumbe wengine jeuri, wanakuwa ni maadui hata kwa muumba wao mwenyewe. Maana Allah aliyeumba anasema katika viumbe wake mna maadui zake, wa yauma yuhsharu a'da'ullahi ila nnari fahum yuzaun, siku watakapokusanywa maadui wa Allah kuelekezwa motoni, wamepangwa kwa vikosi vikosi vyenye tabia zinazofanana, kawaita maadui. Na pia kuna aya nyingine kwenye sura ya 16 Allah subhanahu wa ta'ala asema khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu si kwa materiali yenye bei sana, ghali sana, maji tu kidugu ya manii, maji kidugu, tone dugu ndo mbegu aliyoumbiwa mtu. Lakini pamoja na udhaifu wa sababu ya kuumbwa kwake, fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki akishakuwa mtu akajiona ana akili, kasoma, ana mamlaka, ana nguvu, yeye jeshi, yeye sijui lawyer, anakuwa yeye na Mungu wake wagomvi wakubwa, hawapatani. Kaumbwa kutokana na sababu dhaifu, lakini ana neglect hata ile sababu ya kuumbwa kwake. Anaanza kujiangalia pale anapojiona ana nguvu. Kwa hiyo hujitengenezea mazingira ya uadui baina yake na muumba wake.
Kwa hivyo dini ni mpango na utaratibu kamili wa maisha aliyoutaka Muumba. Nataka waja wangu muishi hivi. Lakini waliopangiwa huo utaratibu wengi wao huwa hawaridhishwi nao, wanaukataa. Sasa hata kama kuna watakaoukubali, kuna wengine wanatengeneza mazingira ya kusema, kuwaambia wale wanaoukubali, sisi hatutaki mpango huu muutekeleze hapa kwetu. Wanafanya hivyo kwa maneno na vitendo. Suala hili lilikuwepo wakati huo wa Nabii Shuaib. Yeye analingania watu wafate utaratibu wa dini ya Mola Muumba, lakini watu wa nchi wana utaratibu wa dini zao wenyewe. Hii wameikataa kwa kulinda yao walionayo, akawakataza wasifanye hivyo. Wala taqudu bikulli siratin, musikae kwenye kila njia, tuiduna, mkawa mnafanya uadui. Watasudduna an sabilillahi, na mkawa mnawazuia na dini ya Allah, man amana bihi, wale walioiamini. Yani hata wewe ukiipenda dini, kuna watu hawataki wewe uishi kwa mujibu wa dini yako, watakuwekea vikwazo dini yako isitekelezeke. Si jambo la leo hili, lipo tangu huko zamani, lakini haliishi kwa sababu watu wa tabia hizo wanazaliwa tu kila siku, wanathamini ya kwao kuliko ya yule aliyewaleta juu ya uso wa ardhi. Kwa hiyo Nabii Shuaibu aliwaonya watu wake wasifanye namna mbalimbali za kuidhibiti dini ikatoka kwenye practice, kwenye maisha ya kawaida ya watu. La tajlisu bikulli tariqin, musikae kwenye kila njia. Tukhawifuna man amana, mukawa mnawatisha wale wanaoamini, wanamuamini Mola wao, wanamuamini Mtume, wanaamini kuna siku ya Kiyama, wanaamini kuna moto. Nyinyi watu hawa mkawatenda kuwa ni maadui zenu, mkawatisha wasiwe na imani hiyo, bilqatli, kwa kuwaua. Yani wanatoa adhabu kali iwe ni fundisho kwa wengine. Tumesema dini yenu hii hapa kwetu hatuitaki. Sasa yule anayejiona mwanamme tumuone basi afanye dini hiyo, tutakula naye sahani moja. Mtu anamtishia mtu mwenziwe hivyo, yani kama kwenda motoni, twende motoni sote. Hatutaki kuwaona watu wanaojitengenezea mazingira wao waende peponi. Sio Mungu tushamgomea, nyinyi ndio mnajipendekeza kwake. Ndo maana yake sura kama hiyo inakuja. Kwa hiyo wanaomwamini mtume yanawafika ya kuwafika. Akawakataza mtume wao wasiwafanyie watu hivyo, waelewe kuwa wao wameumbwa na wamfahamu muumbaji wao, na watengeneze muwasala mzuri baina yao viumbe na muumba wao, ndo dini. Lakini watu dini hawaitaki. Wao wamejifanya wana akili zaidi, wanao uwezo wa kutunga dini bora zaidi kuliko dini ya aliyewaumba. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, kanu yaquduna ala turuqati, watu wa Nabii Shuaib walikuwa wanakaa kwenye sehemu mbalimbali, kwenye vijiwe vyao, majiani, kwenye njia kubwa wanazopita watu. Turuqati almufdiya ila Shuaibi, wanakaa kwenye njia mbalimbali ambazo zinaelekea kwenye eneo analoishi mtume wao Shuaib. Yule atakayeonekana anajipendekeza kusogea huko, yani kama kawekewa yeye kifungo cha ndani Shuaib, kakatiwa mawasiliano na mahusiano na watu, watu wenye mamlaka wamemkataa na raia hawatakiwi wakajipendekeze kwake. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema mazingira ya wakati huo, jinsi alivyopingwa Shuaibu na watu wake, alivyokataliwa na waheshimiwa wa nchi yake, walimuweka kama mtu aliyefungwa kifungo cha nyumbani, Haruhusiwi kuwasiliana na watu, akawashawishi kuingia kwenye dini yake. Kwa hiyo watu walikuwa wanakaa kwenye maeneo, fayatawaaduna man arada almajia ilayhi, wanawafanyia aina mbalimbali za uadui watu wanaokusudia kuja kwa Shuaib. Wayasudunahu, wanawazuia. Unakwenda wapi? Rudi bwana, rudi utokako. Wayaquluna, na walikuwa wanasema innahu kadhibun fala tadhhabu ilayhi, huyu jamaa muongo, usende kwake. Hasa muongo, si maneno yake ya uongo yanajulikana? Huo uongo si atakwenda kuniambia mimi, wewe unakuuma nini? Pilipili usoila inakuwashia nini? Lakini walifahamu alichokuja nacho mtume, na wakaona kikipokelewa na watu kwa wao inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wakawazuia watu wasimuamini mtume wao. Anayeonekana tu anakwenda huko atakiona cha mtema kuni. Hata hapa kwetu kuna siku unaonekana tu, msiswali kesho, si ndo sikukuu yetu. Basi jeshi zima linaundwa kuzuia msikiti. Unaona kofia nyekundu tele kama siafu zimezunguka msikiti. Hasa wewe utakuja huji kuswali. Na ukifanya ukaidi, la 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 la, yatakufika ya kukufika. Jeshi linatumika. Sasa hata wakati huo ilikuwa hivyo. Huyu jamaa anajitangaza mtume wa Mungu, si tumemkataa na hatukubali mtu yoyote kumuona anamsogelea au anamkubali. Kwa hiyo akawaonya watu wake, msifanye hivyo, msikae kwenye majia kuwazuia watu na dini ya Allah. Mimi nawaelekeza kwenye dini ya Allah, nyie mnawazuia. Wanawaambia watu innahu kadhibun fala tadhhab ilayhi ala nahwi ma kanat tafaluhu Quraishun, mambo waliokuwa wanayafanya watu hao wa Shuaibu wakati huo ndio yale yale waliokuwa wanayafanya Makureishi hapa Maka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija mgeni na wanamjua mgeni huyu kwao maarufu, kauli yake inaheshimiwa, akionana na Muhammad huyu akakubaliana na fikra yake, atakwenda kuitangaza huko. Kwa hiyo mgeni anazuiwa asionane na Muhammad, afanye alilojia, akishaondoke arudi kwao. Kazi ilikuwa ngumu sana mwanzo wa utume. Kwa hiyo walichofanya watu wa Shuaibu, nahwa ma kana tafaluhu Quraishum ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndo kile walichokuwa wanafanya kama wamehusiana vile. Allah kauliza kwenye sura Tur, atawasau bihi, hawa makafiri kwani wamehusiana hizi mbinu? Wanaandikiana wasia? Hawahusiani, bal hum qaumun taghun, lakini ni watu ambao ile haki wanapingana nayo. Kwa hiyo makafiri wote ni mila moja, taratibu zao ndo zile zile zinafanana. Jengine akawaambia watabghuna haiwaja, watu mnawazuia kwenye dini na hiyo dini yenyewe tabghuna haiwaja, munaitengenezea muonekano wa kuonekana mbaya, ina kasoro, si dini sahihi. Inawezekana watu ni Waislamu, wamezaliwa kwenye Uislamu, lakini dunia imewapa uso. Dunia ndo imewanyanyua ikawafanya wao wako juu. Sasa wanaishi, tukimkubali mtu wa dini hapa, yeye awe juu, sisi tunashuka chini. Kwa hiyo hatukubali dini ikae juu yetu sisi. Wao wako juu kwa sababu ya batil, sio kwa dini. Wao kuja kwenye dini pia watakuwa juu, lakini hawataki, wanaona ni usumbufu, na hawawataki wale walioko kwenye dini wachukue nafasi yao. Ndo vurugu yote inapokuja duniani. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira, hata kama na wao ni Waislamu, Wanatengeneza mazingira ya kuitusi ile dini ya Uislamu ionekane si dini sahihi, iwe ni ngumu kwa watu wengine kushawishika kuikubali. Ndio hiyo aiwaja, al-iwijaju ni kasoro. Sasa dini hii sio sawa sawa, hii dini yenyewe nayo ina kasoro. Nani atakuja kwenye kitu ambacho hakiko sawa, kina kasoro? Lakini dini kama itatiwa kwenye practice, ikitekelezwa kwenye jamii, ule wasifu wa maisha ya wenye dini inakuwa ni ushawishi kwa watu wengine. Uislamu ulipokuwa umeshika nguvu pale Jaziratul Arab, watu walikuwa wanasilimu si kwa kulinganiwa, wanasilimu kwa kuona maisha ya Waislamu tu wanavyoishi na miamala yao na watu wengine hata wasiokuwa Waislamu. Sasa nasema hii ndo dini ya sawa sawa. Ndio maana Allah akamwambia mtume wake siku za mwisho, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Hii ni kwa sababu dini ilikuwa inajitangaza yenyewe, kama wanavyosema Waswahili, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Yaani kitu kizuri chenyewe kinajitengenezea marketing, watu watakitafuta. Lakini kibaya ndo mpaka uandike mabango, utumie na gharama, utangaze, advertisement tele, kibaya. Lakini ukisifu mpaka uwaaminishe watu kizuri, kitu kizuri chenyewe kinajinadi. Sasa wao walikuwa wanataka wauondoe ule uzuri wa Uislamu ili waliokuwa hawauelewi wasishawishike kuupenda. Kwa hiyo wanautengenezea mazingira Uislamu uonekane ni dini mbaya, haiwafikiani na maumbile ya binadamu, si dini ya ustaarabu. Sasa hivi haya mambo ndo yametawala, tunayo na yanafanywa na wanaoonekana Waislamu wenyewe. Sasa huko makafiri ndo walikuwa wanafanya biashara hii, wanatengeneza mazingira ya kuichakaza dini, kuichafua dini ionekane ni mbaya, watu wasiipende, wasiitamani. Kwa hiyo mtume wao akawaambia, la taqudu bikulli siratin, msikae kwenye kila njia, tuaiduna, kuwafanyia watu wadui, mapingamizi, watasuduna an sabilillahi man amana bihi, na mkawazuia wale wanaoiamini dini waachane na dini kwa nguvu. Wao wanapenda, nyinyi mnawakataza kwa nguvu, achaneni na dini hiyo, msifanye hivyo. Watabghuna haiwaja, na hiyo dini yenyewe mnaitengenezea kasoro, itukanike, ionekane si dini sahihi. Turiduna an takuna sabila muwajjatun, nyinyi mnataka mutengeneze mazingira ya kuonekana hii dini imepinda, haifai, ghairu mustaqima, mnatengeneza mazingira ya kuonekana kuwa dini haikunyooka, haifanani na sisi. Bimaana, kwa maana taswiruhum anna dina Allahi ghaira mustaqimin, wanatengeneza taswira ya kuonekana hii dini ya Allah haikunyooka, haiwafikiani na mazingira yetu. Kama yakulu dhalun, kama walivyosema wale wapotovu, fi hadha zamani, katika zama zetu hizi. Wapotovu wasiokuwa na imani ya dini kwenye zama zetu hizi wanasema hivyo. Hadha dinu, dini hii, wakimaanisha ya Uislamu, la yatbaqu ma'a al-aqli, hii ni dini ya kibubusa, haikubaliani hata na akili ya kawaida ya binadamu. Dini hii ya Uislamu, yani yale madini yao ya ajabu ajabu, wala hayasemwi vibaya, lakini hii dini ya Uislamu haifungamani, haikubaliani na akili ya kawaida ya binadamu. Liannahu, kwa sababu dini hii la yatamasha ma ahwahimul fakhira, dini hii haioani, haiendani pamoja Na matamanio yao yale ya fahari. Watu wanataka matanuzi japo kwa njia ya dhulma. Dini inadhibiti dhulma. Sasa madhalimu ndo walio juu, wameshika mpini, hawawezi kukubali wao washuke chini. Ni kweli tusidhulumu, dhulma ni jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallama kaanza kazi yake ya utume Maka, hakuletewa sharia wala ibada. Alikuwa anadili na akili za watu, na kuna mambo yalikuwa mabaya magumu yenye madhara Maka, lakini wala hakuyatia mkono. Baada ya kuhamia Madina, uslubu uliotumika kuyakataza mambo kama yale ni uslubu wa kukatakata vipande vipande. Mfano pombe. Pombe hata huko wakati wa ujahilia wenye akili walikuwa wanajua si kinywaji kizuri, lakini mpaka Uislamu umekuja watu wanakunywa pombe na Waislamu wakawa wanatumia. Kwenye Qur'ani tunakuta jinsi Allah alivyofanya istidraji ya kukataza pombe. Kwanza kuna aya inasema yasalunaka anil khamri wal maisir, ewe Mtume, watu wako wanakuhoji kuhusiana na pombe na kamari. Nisema wale wenye akili wanamwambia Mtume, hivi vitu sisi mbona tunaviona havina tija, kwa nini Mwenyezi Mungu havikatazi? Kabla ya kuleta kauli ya kuvikataza, kamnotify mtume wake, kampa taarifa, yasalunaka, watu wako wanakuuliza, wanakudadisi, anil khamri wal maisir, kuhusu pombe na kamari. Qul, wambie hivi, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kwenye vitu hivi viwili muna madhara makubwa na muna manufaa kwa watu. Uadilifu wa Allah kaamua ajibu hivi. Wa ithmuhuma, lakini madhara yake akbaru min naf'ihima, muna madhara makubwa na mna manufaa, ila madhara ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Ikaishia hapo, ni kama taarifa tu, hawajakatazwa. Wenye akili kabla hawajakatazwa wenyewe wakakatazika. Tapo kubwa la watu watumiaji wa pombe wakaacha kwa kauli hii tu, wale Allah aliowajalia hidaya wakatumia vigezo vya kimantiki, wakisema hatuwezi kudili na kitu ambacho madhara yake ni makubwa kuliko faida. Maana hata kama ni biashara, unaenda sokoni Kwerekwe kununua mzigo wa 100,000, ukaja kupanga huku unauza 80,000, 70,000, halafu na kesho unarudia tena ukachukue uje upange, utaendelea na hiyo biashara? Wenye akili wakajua hapa tumepewa somo kistaarabu, kitu hichi na hichi madhara yake makubwa kuliko faida. Sasa hichi kwenye soko hakina faida, hakihitajiki. Wenye akili wakajizuilia na matumizi ya pombe. Wengine wakasema haijaharamishwa, haijaharamishwa, wakapiga murji kama kawaida. Baada ya muda mrefu ikaja agizo jingine. Hii sasa ikawa ni agizo, oda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sio kwamba Allah anashindwa kukataza moja kwa moja, lakini tunafundishwa na sisi kuyachukua mambo kwa mujibu wa inavyostahiki, taratibu, hayataki pupa mambo mengine. Enyi waumini, msikaribie swala Wakati mmekunywa pombe mpaka muwe mnafahamu nini mnachokisema. Kwa kutwa swala tano zimefaradhishwa: adhuhuri, laasiri, magharibi, isha na asubuhi. Asanambie unapiga gongo saa ngapi mpaka kifike kipindi cha swala iwe ishatoka? Naam. Au gongo mtanambia pombe haramu. Utakunywa konyagi saa ngapi mpaka kifike kipindi kingine cha swala wewe uwe sober minded, huna nishai? Na hapa wakapunguka waumini watumiaji wa pombe, wakabaki wengine wachache wasema haijaharamishwa, haijaharamishwa. Wao wanasubiri ushahidi kamili. Lakini huku wanaandaliwa nyoyo zao kiimani. Ulipofika wakati mwafaka, Allah akashusha aya ya kuharamisha kwenye sura ya 5. Sura ya pili imekuja kujulisha tu hichi kitu madhara yake makubwa kuliko faida. Sura ya 4 ikawakataza msiikaribie sala mkiwa mmekunywa pombe mpaka muwe mnaelewa nini mnachokisema. Maana ukinywa pombe hata tone of speech inabadilika, maneno huyapati sawa sawa. Kwa maana hiyo utakuwa unapotosha maneno na utaleta maana sio iliyotakiwa. Sasa ukiwa wewe ni mwenye kusali usitumie pombe. Lakini bado watu hawakuacha mpaka ikaja aya ya kukataza moja kwa moja. Ila wenye akili wenyewe walikuwa wanajengua, wasema hii biashara hatutofanya. Hii ni kwa sababu kama Allah alivyosema, kuna faida za watu. Watu wanatengeneza mamilioni ya pesa kwa biashara za pombe. Na mwanzo wa Uislamu ulikuwa unawanyenyekea watu, unasema na akili zao. Ukitaka kuwamiliki watu umiliki nyoyo zao, sio maguvu. Maguvu hayajengi. Kwa hiyo walikuwa wanaandaliwa nyoyo zao taratibu mpaka ulipofika wakati mwafaka, ilipokuja ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wakaacha moja kwa moja, wakasema sasa hivi imeharamishwa. Sasa hawa watu wa Nabii Shuaib walikuwa kwenye hayo ya haramu ndimo walimowekeza hadhi na heshima zao na vyeo vyao viko huko. Sasa kuwaita kwenye tauhidi na kuwaambia wawe na taa kwenye amri za Allah, waliona kama wanavunjiwa maisha au wanafanyiwa mapinduzi baridi. Hawakukubaliana na dini na hawakutaka watu waikubali dini, wabakie kwenye utaratibu wao ule ule ambao ndo kwa lugha zetu za kisasa ndio uliowaweka mjini. Nadhani nafahamika nikisema hivi. Ule utaratibu wao wa maisha, lifestyle yao ile ile ndo inayowafanya wao wawe juu, waheshimiwa. Ukiwaambia wamwamini Mungu, inabidi sasa washuke chini na kiongozi wao awe huyu aliyewaelekeza kwa Mungu. Yeye ndo mtaalamu eti kuliko wao. Hawezi kukubali hilo jambo. Akawaambia mtume wao, wadhkuru, nakumbukeni, idh kuntum qalilan fakatharakum, nyinyi watu mlikuwa wachache kwenye nchi yenu hii. Allah sasa kaongeza population yenu, mmezaliana, mmekuwa wengi. Kuzaliana ni kazi ya uumbaji na muumbaji ni Allah. Anakuumbieni watoto, mnajifakharisha kwa kuwa na watoto, wanangu hawa, wanangu hawa, halafu aliyekupa hao wanao unamsahau, humtambui. Wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalila, pale mlipokuwa nyinyi wachache, population yenu ilikuwa ndogo. Fakatharakum, Allah amekuongezeni mmekuwa wengi, sasa mna population kubwa. Kuntum qillatan, mulikuwa ni wachache, mustadhafina, halafu mnatawaliwa, ni wanyonge.
Fa asbahtum kathratan a'izzatan, lakini leo mmekuwa ni wengi, munajiongoza wenyewe, muna nguvu. Fashkuru llaha ala ni'matihi, basi enyi watu wangu mshukuruni Allah kwa neema zake. Hizi ni neema za Allah, mumtambue Mola wenu na mumshukuru kwa neema zake. Wanzuru, alafu pia angalieni, kaifa kana aqibatul mufsidin, nyinyi mnafanya ufisadi, lakini nyie sio wa kwanza. Angalieni mafisadi kabla yenu walifanywa nini, mwisho wao mafisadi ulikuwaje? Kila mtume anayekuja huwakumbusha watu wake yaliyowafika umati uliopita kabla yao. Kwa hiyo huyu Shuaib atawaambia, angalieni watu wa Nuhu walifanywa nini, watu wa Adi walifanywa nini, watu wa Thamudi walifanywa nini, watu wa Luti walifanywa nini, na nyinyi mnarudia makosa yale yale. Sikilizeni haya mnayoambiwa, msirudie makosa, yatawagharimu. Hadha tahdidun lahum, haya ni makamio, anawakamia watu wake, anawaonya. Yani anawaambia unzuru ma halla bil umami sabiqa, angalieni yaliyowasibu watu wa umma zilizopita. Hina asau rusula, pale walipowaasi mitume wao. Wenzenu walipelekewa mitume hivi hivi, wakaambiwa haya haya, wakabisha hivi hivi, na nyinyi mnarudia yale yale. Angalieni wenzenu yaliyowafika. Kaifa ntakama Allahu minhum, vipi Allah alivyowalipiza, mwisho wao aliwafanyaje? Wa'tabiru bihim, hebu na nyinyi zingatieni kitendo mnachokifanya ndicho walichokifanya wenzenu, yanaweza yakawafika kama yaliyowafika, zingatieni. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Wa in kana taifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi, kama nyinyi watu wangu mmeshagawika, kuna kundi kati yenu ni la watu wanaoamini nilichotumwa. Wako watu wanaamini hichi ninachosema. Wa taifatun, na kundi jingine lam yu'minu, hawaamini, wanapinga kata kata. Sasa kama mmegawika, kuna walioamini na wanaokataa, kuna wanaopinga na wanaokubali. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, tusubiri tuone Allah atakavyohukumu baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ndiye hakimu bora. Hapa tuna tug of war, tuna mchezo wa kuvutiana kamba. Hawa wako upande huu na wengine wako upande huu. Sasa tusubiri muamuzi. Hii tug of war, nani ataibuka mshindi? Idha kana fariqun, ikiwa mmejigawa kundi moja, saddaquni fima ji'tuhum bihi, wamenisadiki kile nilichowaletea nilichotumwa kwacho. Wa fariqun, na kundi jingine, lam yusaddiquni, hawanisadiki, hawaniamini. Hasa kama kuna wanaoniamini na wasioniamini, fasbiru, subirini, muamuzi yupo. Fasbiru hatta yafsilu Allahu bihukmihi aladil, subirini mpaka Allah atuhukumu kwa hukumu yake ya uadilifu, bainana, baina yetu sisi tulioko huku na nyinyi mlio upande wa pili. Tumsubiri Allah atuamulie. Wa huwa khairul fasilin, na Allah ndiye mpambanuzi bora. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, hadha alkalamu min ahsani ma talaffadha ma hadha alkalamu, maneno haya, min ahsani ma talattafa bihi fi almuhawarati, ni katika lugha nzuri ya upole katika mjadala baina yake na watu wake. Idh baraza almutahaqiqa fi surati almashkuk wa huwa min bari'in at-taqsimi Fayakunu wa'dan lilmu'minin bin nasri wa wa'idan lilkafirina biluquba. Shekhe anatuambia katumia lugha ya kidiplomasia, lugha laini, lakini ina maonyo makali. Kauli yake hii, tusubiri Allah ahukumu baina yetu, upande wa waumini inawapa bishara, kwenda tukapata ufumbuzi wa karibu. Kubanwa banwa, kuteswa teswa, kuuawa kutapungua Allah atakapotuhukumia. Waumini wanapata tabshiri, wanabashiriwa kheri, lakini ni maonyo kwa makafiri kwamba kama Allah ataamua kuleta maamuzi yake, hii itakula kwenu. Ndo sunna ya Allah hata huko nyuma husema tuliwaokoa walioamini pamoja na mtume wao, au tulimuokoa mtume wetu pamoja na waliomwamini, tukawaadhibu waliobakia. Ndo maana yake maneno yake, ingawaje yamezungumzwa kwa lugha ya upole, si ya jadhba, si ya kufokafoka, lakini kwa mwenye akili anasema la, sasa huyu mtume wao keshawafikisha mbali, keshamwachia muamuzi aamue mwenyewe. Ni kama alivyosema Nabii Nuhu alayhi salam, kamwambia Mola wake, Rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu juhudi nilofanya umeiona, hapa nilipofikia sina budi kukwambia nimeshindwa, naomba nusura yako. Inni maghlubun, mimi nishashindwa, fantasir, na niko hatarini, naomba nusura yako uninusuru. Allah akamjibu dua yake na akamnusuru mtume wake na walioamini, akawaangamiza walio wengi. Kwa hiyo na huyu Shuaibu naye mwisho wake ikafikia maamuzi hayo hayo, kaambia tusubiri Allah atuhukumie. Tushagawika, kuna kundi kata kata halitaki kusikia, na kuna kundi limeamini lakini liko mashakani, wana uko kuamini kwao hawako huru. Sasa tumsubiri Allah awape uhuru hawa wanaobanwa na awadhibiti waja wake aliowapa nguvu mwenyewe, si tumeshindwa nao. Imefahamika hiyo? Haya, kutokana na muda inshallah tuweke hapo, narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, tulituma kwenye taifa la Madian au kabila la Madian, tulimtuma ndugu yao Shuaibu kama mtume. Akenda kwao na akafanya kazi yake aliyotumwa. Qala, akasema Shuaibu, ya qaumi, enyi watu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake, nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnataka dalili, dalili imeshakufikieni kutoka kwa Mola wenu ya kuonyesha kuwa mimi ni mtume kweli. Fa'awful kaila wal mizan, kwa hiyo kwanza nimeagizwa nikwambieni, timizeni vipimo vya ujazo na uzito. Pili, wala tabkhasu nasa ashiyaahum, musiwanyang'anye watu vitu vyao. Wenye nguvu wao hunyang'anya tu kila kitu, wasema ni haki yao. Kwambia msiwanyang'anye watu haki zao, vitu vyao. Tatu, wala tufsidu fil ardi baada islahiha, musifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwa Allah keshatengeneza. Dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin, kufanya hivyo ni kheri kwenu kama mnaamini ninayoyasema. Wala taqudu bikulli siratin, jengine munalokatazwa, musikae kwenye kila njia. Tuiduna watasudduna an sabilillah, kufanya uadui na kuwazuia watu na dini ya Allah. Man amana bihi, wale walioiamini. Mtu kaamini kwa hiari yake, hajakulazimisha wewe, na wewe usimlazimishe kuacha alichokiamini. Msifanye hivyo. Watabghuna haiwaja, alafu dini yenyewe munaitusi, munaitengenezea mazingira ya kwamba ionekane haifai, mbovu.
Usifanye hivyo. Wadhkuru idh kuntum qalilan, kumbukeni kwamba nyinyi mlikuwa ni wachache kwenye nchi yenu hii. Fakatharakum, Allah amekuzalisheni mmekuwa wengi. Wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, na angalieni mwisho wa waharibifu kama nyinyi ulikuwaje huko nyuma. Wenzenu walofanya makosa kama mnayoyafanya walifanywa nini hatimaye? Wa in kana taifatun minkum, ikiwa kuna kundi miongoni mwenu, amanu billadhi ursiltu bihi, wameamini yale niliyotumwa kwayo. Wa taifatun lam yu'minu, na kuna kundi jingine la watu ambao hawajaamini. Sasa kuna vita, uadui baina yenu. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, subirini Allah atoe maamuzi yake baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ni mbora wa kuhukumu. Kama kuna mahakimu waadilifu wazuri, Allah ni mbora wa kuhukumu kuliko mahakimu wote. Tusubiri maamuzi yake. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.